Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika mwaka mwingine mpya wa Kiislamu. Leo tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu wa 1445. Tupo katika mwezi wa Muharram ambao ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Kwa bahati mbaya sana, wengi katika Waislamu hawajui, hawafuatilii, hawafahamu wala hawataki kujua lolote linalohusiana na kalenda ya Uislamu. Kalenda ya Kiislamu kwa kawaida huwa inaitwa kama mwaka tulionao 1445 Hijiria. Tulifahamu hili neno hijiria maana yake ni nini? Hijiria maana yake ni kuhama. Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohama kutoka katika mji wa Maka akaelekea katika mji wa Madina. Kwa hiyo hii tarehe mwaka 1445 ni kuanzia pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipohama kutoka katika mji wa Maka kuelekea katika mji wa Madina. Na kwa nini ilipatikana tarehe hii ikatumiwa katika kalenda? Katika miaka yote ya nyuma kulikuwa hakuna kalenda ya Uislamu. Waislamu walikuwa wakitumia kalenda za kawaida kama ambavyo sisi wengi tumezoea kutumia kalenda ya hizi ya kawaida ya January, February, ambayo hii inaitwa miladia, yani kuzaliwa kwa Nabillahi Isa. Kwa hiyo ukisema mwaka 2023 maanake ni kuanzia kuzaliwa kwa Nabillahi Isa. Kwa hivyo wakati wa utawala wa Omar bin Khattab, maswahaba walikaa chini wakajadiliana, wakaona mbona sisi tunaandikiana barua, tunaweka kumbukumbu ya vitu mbalimbali, lakini hatuna tarehe, hatuweki tarehe, kwa sababu hawataki kutumia tarehe za wenzao na hawana tarehe yao. Kwa hiyo baada ya mjadala mrefu, Waislamu wakaamua kutengeneza kalenda yao. Kwa hiyo pale walipokaa wakajadili, tuweke kalenda ya Kiislamu kwa kufuata tarehe gani? Aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipohama kutoka Maka kwenda Madina, alipopewa utume, au mengine mambo ambayo yalipendekezwa pale. Lakini baada ya mjadala mrefu ikaonekana katika jambo ambalo ni kubwa sana ni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Maka na kuingia katika mji wa Madina. Hapa ndipo mahali ambapo ukombozi wa Uislamu ulipatikana. Kwa hiyo ikaamuliwa kwamba watu watumie tarehe kwa hili jambo la hijra la kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ndiyo kalenda ya Uislamu. Mpaka leo Waislamu tunatumia kalenda hijiria. Hii ni tarehe ya kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa uzijue tarehe za Kiislamu, ufahamu kwamba upo katika tarehe gani, upo katika mwezi gani, upo katika mwaka gani. Hili ni jambo muhimu sana kwako. Lakini pia Muislamu anatakiwa aishi kwa malengo. Umeingia mwaka mpya, kama ambavyo katika miaka yetu hii ya kizungu tunajiwekea malengo ya kimaisha, basi mwaka huu wa Kiislamu tujiwekea pia malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu anapaswa kujiwekea malengo ya kwamba mwaka mpya umeingia na mimi nibadilike niwe mpya. Kuanzia sasa nihakikishe kwamba nitajiweka kando na mambo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na anayachukia, lakini pia nijiweke karibu na mambo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Kwa kufanya hivyo, utakuwa kila mwaka mmoja unaoishi katika maisha yako unabadilika. Pengine ulikuwa huswali kablia na baadia, sasa utaswali. Ulikuwa hufungi somu za Jumatatu na Alhamisi, sasa utafunga. Ulikuwa hufanyi mambo ya kheri, sasa utakuwa unayafanya. Jiwekee malengo katika maisha yako, kwa sababu maisha ndiyo yanakwenda. Jana yako sio kesho yako, na wala haitorudi tena nyuma. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aujalie mwaka wetu huu mpya wa Kiislamu uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa kheri, uwe mwaka wa takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie uwe mwaka wa uongofu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aete amani katika nchi yetu, awape busara viongozi wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki katika shughuli zetu, atubariki katika vizazi vyetu. Allah atuhifadhi na shetani, Allah atuhifadhi na mambo machafu, Allah atuhifadhi na mambo mabaya. Allah atupe kila yaliyokuwa na kheri katika maisha yetu ya dunia, kaburini na kesho akhira. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wagonjwa wetu waliokuwa majumbani na mahospitalini, Allah subhanahu wa ta'ala awape nafuu, awapunguzie maumivu na awaponyeshe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala maiti wetu waliokuwa makaburini, Allah warahamu, awakunjulie makaburi yao, awasamehe madhambi yao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.